Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, matumaini yangu ni kuwa umekuwa ni muheri wa afya. Ninakukaribisha kusikiliza uchambuzi wa habari, uchambuzi ambao kama kawaida unakuwa ukijumuishwa na kurasa mbalimbali, ukiwemo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, ripoti za vyombo vyetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Tezake Murucha Ashibe, upande wa pili Merci Mbelechi. Ninakukaribisha mpenzi msikilizaji kwa utulivu kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Na bila shaka kabla ya kuanza uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tunaenda na hapa na muktasari wake. Kitengo cha Serni kimewataka viongozi wa mashule kuheshimu kanuni za kuandika wanafunzi kwenye shule zao, kwani baada ya mwezi mmoja wakirudi kwenye shule, msako utafanyika wa vyeti vya wanafunzi shule kwa shule. Huko Uvira, shirika jipya la raia kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini pa Uvira lataja kumwandikia gavana wa jimbo barua ya kumtaka kutoa mwangaza juu ya matumizi ya pesa za marejesho pamoja na zile za kuorodhesha wazalendo. Na huko Butembo, shirikisho la kutetea haki za walimu katika jimbo la kielimu la Kivu Kaskazini ya pili linaunga mkono shirikisho la kitaifa kuhusu kufanya mgomo ikiwa serikali haitajibu kwa haraka madai yao. Na sasa msikilizaji, tuingie katika uchambuzi wa hatua habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Yametamatika rasmi siku ya Alhamisi hii ya tarehe 28 Agosti mwaka 2025 mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wa mji wa Baraka, na ambako ni zaidi ya vijana 30 ndiyo wamefaidika na mafunzo hayo ambayo yaliendeshwa na baraza la vijana mjini humu. Katika mazungumzo naye Lusambia Lokendo Moize ambaye alikuwa mwalimu kwenye mafunzo hayo, amesema kwamba ana matumaini kuwa vijana watatekeleza kile ambacho amewafunza ili kujiundia miradi mbalimbali ambayo itakwenda kuwasaidia katika maisha.
Ndiyo, hii atelier ilichukua siku 3, na ile siku ya kwanza ilikuwa kuhusu formation. Tulifunza wa vijana jinsi wanaweza buni miradi yao, miradi ndogondogo. Ilikuwa muda mzuri ambao tulikutana na wa jeune wa hapa Baraka na tuliongea mambo mengi ya jinsi wanaweza fanya kwa kusaidia wa vijana ili wakuwe na jiajiri, kwa sababu katika nchi yetu wa vijana wengi shida za kazi ni shida kubwa sana. Sasa entrepreneuria ni parmi mambo nasaidia wa jeune kujiajiri, na tulipata muda mzuri kwa kuongelea changamoto fulani fulani za kutusaidia ili tupate kubuni miradi fulani fulani. Ndiyo, ni kweli kabisa, kwa sababu ile ambayo tulifunza ilikuwa partie théorique, lakini walipata pia muda wa kuuliza maswali na matemoignage fulani fulani za watu fulani fulani ambao wamesha kufanya miradi hapa, na pia walifanya mavisits, na ninaamini kwamba yale ambayo tuliongelea wakiatia en pratique, nadhani watapata mazao ambayo zitakuwa positive.
Upande wa vijana walionufaika mafunzo hayo wameanza kushukuru uongozi wa baraza la vijana kwa kuandaa mafunzo hayo, huku wakiomba kwa waandaaji hao kutokuishia hapo.
Huenda tukatoa kwa shukrani zetu kwa CIJ kwa kuweza kutualika na kuweza kupangilia mipango kama hii, na huenda tukawaomba isiwe mwisho, waendelee kufanya hivyo, sababu itasaidia hawa wajasiriamali wapya waweze kupata vifaa ambavyo vitawasaidia kufanya kazi nzuri zao za ujasiriamali. Na kwa hiyo hiyo tunaweza pia kualika wakuu viongozi wa serikali kuweza kujifunza nini ya kufanya au siasa gani ambayo inaweza kasaidia ili kuwawezesha hawa wajasiriamali wapya waweze kuendelea, sababu taxes zikikuwa za mingi na impôts za mingi kwao inaweza kubavunja moyo na hivyo wanarudia nyuma, lakini wakitumikisha ile politiki ya kupunguza angalau zile taxes zao itasaidia hao babiana nao waendelee mbele na ujasiriamali wa bajene iweze kusonga mbele. Na kwa ajili ya wakaaji wote wa jiji la Baraka, Huenda tutawasi kwamba waweze kujifunza namna ya kuweza kutafuta bidhaa zao kwa hawa vijana wapya ambao wanataka pia kujiinua.
Kumaliza mafunzo yetu ya leo ya entrepreneuriat, kwa kweli tulielewa kwamba à partir ya uwezo kidogo yenye jeune iko nayo na mafunzo tulipata, yawezekana que vijana wa Baraka wanaweza créer ma entreprise kidogo kidogo ya kuwasaidia kujiendeleza na kuendeleza mwingine. Ni kusema ya kwanza ni kuona kitu kinachokosekana kati ya mwingine na kutafuta kufanya kipya ya zaidi ya wengine wanafanya. Pia tulielewa kwamba unaweza kazi kidogo, entreprise kidogo, na unazungumuza na walioanza mbele, ili kidogo ambayo utaproduire unasaidiana kwa collaboration, munatumika na entreprise yenye ilianza mbele. Ninaendelea kuomba CIJ kwa kuwa inaendelea yenye ilipanga kikao hiki iendelee kuwaza kufanya vikao vingine, kwa kuwa sisi tulikuwa kati leo tuliona kabisa tumefunzwa sana na kila mwaliparticiper anakuwa na wazo ya kucréer yake kazi, na ndio maana tutaomba wenye wakukua wakati tena kikao kama hiki itakuwa, wenzetu wa vijana waje wengi, ili pamoja tuangalie gisi tunaziendeleza muji wetu na familia zetu, na tutoshe mwakili ile ya kusema tunachunga mamiradi ili tukuwe watumishi humo ndani.
Nitasema ya kwamba kwa CIJ zidi kuiweka mafunzo kama na haya, kwa sababu wale ambao hawakunufaika leo watanufaika kwa kesho kama kutakuwa nyingine. So kuna mabadiliko mengi, kwa sababu nilikuwaga nafanya biashara vyangu bila kujua gisi naweza nikaendeleza mtaji wangu. So kupitia mafunzo ya leo tumeonyeshwa vipi tunaweza kuendeleza hela ambazo unazo na zifike muda, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa tuma hatutoboi siku hizi ilikuwa hatukukuwa najua kama tunatoa hela ngapi na tunaingiza ngapi. Kupitia haya mafunzo wametuonesha gisi tunaweza kuwa tunaingiza hela na kutoa kwa kuacha ile kidogo ambayo tunaita faida.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, msikilizaji, kitengo cha Serni kimewataka viongozi wa mashule kuheshimu kanuni za kuandika wanafunzi kwenye shule zao, kwani baada ya mwezi mmoja wa kurudi kwenye shule msako utafanyika kwa vyeti vya wanafunzi shule kwa shule. Sadiki Tabulei Isdor ni mkuu kiongozi wa kitengo hicho, ameonyesha kuwa kuna kuwa na viongozi ambao wanaandika wanafunzi bila kutaka vyeti. Sadiki Tabulei Isdor anaeleza yafuatayo.
Ndiyo, kwa kuandika mwanafunzi ni lazima présenter bulletin yake, ile ndo kitambulisho halali kabisa anapaswa présenter. Tulipata instruction kutoka ku secrétariat général ya kusema service CERNI imettre en valeur, iauthentifie ile mabulletin brouillon juu ya kuimettre en valeur, na ni ile mabulletin brouillon yenye ko authentifié ndo mtoto anapaswa présenter ku école avant qu'il akuwe inscrit. Bon, en fait matokeo iko déjà disponible maécoles zote, ni depuis jana ndo matokeo ilitoka, na wale ambao watajikuta wamekosa ni lazima wareprendre classe. Ujumbe kwa viongozi wa masomo ni kusema un mois après rentrée scolaire, une équipe mixte itapita mu maécoles, ba agent ba CERNI, ba agent ba sous-division na ba inspecteur, juu ya kucontrôler quelles sont les écoles zenye ziliauthentifie ma bulletin na ni chef d'établissement gani mwenye alirespecte instruction ya kuandika banafunzi, puisque ule chef d'établissement mwenye tutakuta aliandika banafunzi bila mabulletin zenye ziko dûment authentifié atakuwa sanctionné na sheria.
Na tujielekeze huko Misisi, msikilizaji, shughuli hazikuendeshwa kama kawaida pa Misisi tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na milio ya risasi iliyopigwa na mmoja wa mzalendo usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 28 Agosti na kumjeruhi askari polisi na mzalendo mmoja. Masemo Balole Valente anatujuza mengi kuhusu shughuli kutoendeshwa hapo jana vizuri huko Misisi.
Milio ya risasi imeenda kusikika kwa wingi mida ya saa 8 za usiku hadi saa 1 za asubuhi ya siku ya Alhamisi tarehe 28 Agosti mwaka 2025 hapa kijijini Misisi tarafani Fizi, sekta ya Nganja, groupment ya Basikasilu, mkoani Kivu ya Kusini. Kisa cha hali hiyo ya ukosefu wa usalama ni wakati kikundi cha wazalendo cha FABB au Force Biloze Bishambuke ambacho kilikuwa kikiendesha doria na idara ya polisi au Patrouille Mixte ndicho kilienda kukutana na mzalendo ambaye hakuwa kwenye msafara wa doria, ila alionekana akiweza kunyanyasa na kunyang'anya mali ya raia. Kisha mabishano hayo ndipo mabadilishano ya risasi yalianza moja kwa moja hadi askari polisi na jeshi mmoja wa Force Biloze Shambuki kuweza kuumia na kupeleka kwenye hospitali na kupelekwa hospitalini. Hali hiyo imeenda kupelekea wasiwasi mkubwa mbele ya raia wa Misisi, ahakikisha kiongozi wa shirika la raia mbele ya redio yako.
Mimi ni Dunia Floribert Dums, coordinateur wa Nouvelle Société Civile Congolaise msekta ya Nganja. Misisi kumeamka hali ya kibaridi baridi, ni kutokana tu na mlio wa risasi mwingi ambao ulilia toka usiku wa saa 8 mpaka hii asubuhi tena masasi inaendelea kulia, na hivi watu wote wanabakia wako mawima. Activités zingine ziko à moitié paralysées parce que mlio wa risasi ulisikika vya kutosha. Kuna vikundi ambavyo vilikuwa vikifanya kazi ya patrouille usiku, ndivyo viliweza kukutana na mmoja kati ya askari wa kikundi kingine ambaye alikuwa akinyanyasa raia. Walipotaka kumzuia na kunyang'anya vile ambavyo alikuwa amenyang'anya raia, basi askari yule aliweza kufyatua risasi. Ndicho kilikuwa chanzo cha hali hii ambayo tunaamka nayo leo. Lalamiko ambayo tunaweza kuitoa kwa wakuu viongozi wa serikali ni kusema kwamba tuko katika hali ya vita, nchi iko katika hali mbaya, na wingi wa vikundi vya watu wanaoshikilia silaha vinaendelea kuleta aussi insécurité, surtout hapa mnamo sekta ya Nganja katika kijiji cha Misisi. Kuna vikundi vingi sana na kila watu wanakuwa na commandement zao. Alors tunashindwa kuelewa wanani ambao wanacontrôler wanani, qui contrôle qui na qui commande qui. Et donc unakuta hiyo hali inaleta mtafaruko mkubwa sana na inaenda kupese sana kwa ajili ya raia wetu. Sisi kama vile mashirika za kiraia tunaweza tukaomba tu pakuwa mamesures fulani ambayo itashikiliwa. Kwanza hii divagation ya maarmes ikuwe vraiment stoppée, watu wasitembee holela holela na silaha paske silaha ni hatari. Vile vile tunaweza tukaomba vile vile vikundi vyote vya washika silaha viwe vinakuwa interné quelque part, eh? Wakuwe wanabakia kumakaa, wasikuwe wanaonekana onekana ovyo katika milieu public, katikati ya raia na masilaha.
Hata hivyo, tulipohojiana naye mkuu wa kata ya eneo ya tukio, ameenda kulaani vikali vitendo hivyo na kuzitaka makundi yote ya wazalendo kuwekwa kambini tena mbali na raia.
Mimi kwa majina naitwa Germain Mambo Tremblement de la Terre, niko kapita wa kijiji cha Misisi. Mbo kwa baridi yenekuwa leo mkijiji cha Misisi, kama vile mahabari tulisikia ilikuwa kama mba 2h du matin, kulikuwa entre ba patrouille na soda mwingine balikutanisha bako na eko nafanya duria yake ya binafsi. Baadaye pale kukakuwa kama vile kama kokotano kidogo, bakaumizana. Sasa mshangao yene tuko nayo jeshi wakati inaumizana bapatrouille na ule bandia mwe alikuwa naiba. Sasa masase inapikwa mkijiji cha Misisi yolela isiyokuwa na msingi yoyote. Hiyo ndio mshangao bwana journal. Ombi yene sisi raia wa Misisi yene tunaomba kwa saa hii kwenye kuwa administrateur de territoire de Fizi bafanye réunion ya sécurité élargie, tuangalie gisi namna gani inapaswa kwa juu vikundi vyenye kusikilia silaha umu Misisi viko vingi. Sasa hiyo hatujui nani anacontrôler nani, nani anacontrôler nani. Pendekezo yetu ilikuwa ni hivi hivi, vikundi vyote vyenye kusikilia silaha swadi za wazalendo watoke ndani ya kijiji cha Misisi waende pembeni mu 2 a 5 km ya kijiji cha Misisi, waache kijiji cha Misisi na polisi na FARDC tu peke yake. Hiyo ndio ombi yetu. Akama jeshi yao inataka toka kule, batoke kule bila silaha mikononi, banakuwa kufanya mapasho yabo Misisi, banarudia kwenye kambi. Jeshi anakuwa mkambi, jeshi akwake ovyo ovyo ndani ya kijiji kwenye kwa raia juu. Hiyo ni kutuangamiza sisi wa raia, kutuuisha bure wanamwandi.
Hali hiyo ya ukosefu wa usalama ilitokea kisha kuwasili kwake mkuu wa tarafa la Fizi Mheshimiwa Sami Kalonji Badibanga pamoja na wakuu wa sekta nne za humu tarafani Fizi ambao walienda kushuhudia tukio hilo mbovu kabisa. Viongozi hawa wanaahidi kuendesha kikao cha kutafuta usalama hiyo siku ya Ijumaa 29 Agosti ya mwaka 2025. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Naam, na sasa ni kipindi kizuri cha kufata habari za michezo naye Sudi wa Sudi Valentin. Karibu Sudi.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Isaac Mlucha Ashibe. Asubuhi ya leo kunako ukurasa wa habari za michezo ni kwamba tournament ya Colonie de Vacances iliweza kupigwa siku ya Alhamisi ya tariki 28 Agosti mwaka 2025 majira ya saa 9 kamili za jioni kunako uwanja wa Lumumba. Klabu ya AS Roma waliweza kuwatandika klabu ya FC Mausabu 3-2 kunako mikwaju ya manati, hivyo nikiisha dakika 90 za mchezo kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Klabu ya AS Roma yapo Mwemezi hatimaye imetinga katika hatua ya robo finali ya tournament ya Colonie de Vacances. Siku ya Ijumaa majira ya saa 9 kamili za jioni, klabu ya FC Ra wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Ajax de Kimbasek. Na kuhusu draw ya michuano ya klabu bingwa katika bara la Ulaya ambayo iliweza kupigwa hiyo siku ya Alhamisi majira ya saa 12 za jioni, ni kwamba nitatoa orodha ya klabu kubwa duniani na vilabu ambavyo tutaweza kukutana navyo kunako michuano ya klabu bingwa msimu 2025 2026. Nikianza na klabu ya Chelsea the Blues, ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues yapo nchini Uingereza wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Barcelona, Bayern yako nchini Ujerumani, Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli na klabu zingine. Lakini pia klabu ya Real Madrid watacheza dhidi ya klabu ya Manchester City, Liverpool, Juventus, Benfica Lisbon, Olympique de Marseille, Olympiacos pamoja na Monaco. Klabu ya Barcelona watacheza dhidi ya klabu ya Paris Saint-Germain, Chelsea the Blues, klabu ya Eintracht Frankfurt, Club de Brugge, Etoile Rouge, Slavia Braga na klabu ya Copenhagen. Klabu ya Manchester City wako dhidi ya klabu ya Borussia Dortmund, klabu ya Real Madrid, Leverkusen, Villarreal, Napoli, klabu ya Galatasaray na Monaco. Klabu ya Bayern Munich huko nchini Ujerumani watacheza dhidi ya klabu ya Chelsea the Blues, Paris Saint-Germain, Club de Brugge, Arsenal the Gunners, Sporting Lisbon na PSV Eindhoven. Klabu ya Liverpool watacheza dhidi ya klabu ya Real Madrid, Inter Milan, Atletico Madrid, Eintracht Frankfurt, PSV Eindhoven, Olympique de Marseille na Galatasaray. Huku klabu ya Paris Saint-Germain watapambana vikali dhidi ya Bayern, Barcelona, Atalanta, klabu ya Bayer Leverkusen, Tottenham, Sporting Lisbon, Newcastle pamoja na klabu ya Atletico Bilbao. Na klabu ya Arsenal the Gunners wamepangwa dhidi ya klabu ya Bayer Leverkusen, Inter Milan, Atletico Madrid, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Prague na klabu ya Atletico Bilbao. Isaac Mlocha Ashibe anaweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Naam, asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Msikilizaji, kama ndio bado unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kuwa unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu. Tunakutangazia mubashara kutoka jiji la Baraka, jimbo ya Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mawimbi haya yanashika kutoka masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tujielekeze huko Uvira. Shirika jipya la rahia kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini pa Uvira lataja kumwandikia gavana wa jimbo barua ya kumtaka kutoa mwangaza juu ya matumizi ya pesa za marejesho pamoja na zile za kuorodhesha wazalendo. Kwa mujibu wake Mafikiri Mashimango, mratibu wa muundo huo wa kirahia, ameonyesha kuwa namna jimbo la Kivu ya Kusini linavyoongozwa haitofaidia raia wa kusini mwa jimbo hili, na hivyo ni vyema wananchi wajitetee kikatiba kama alivyoeleza.
C'est une désolation totale. Voilà d'abord un exemple en termes de promesses, atena ma programme ya projet de développement, ma pavé, yote ni mapromesse alipana, hakuna kitu. Mais à part ile maprojet ya mapromesse, il faut kusema kwamba kiasi ya makuta pako makuta mingi alipata même kutoka sasa ma rétrocession franga ya nani ya identification ya wa réserviste, mais mpaka sai ni franga iko na gérer na tuone zifanyiki tu raia ya Uvira, raia ya Fizi, raia ya Mwenga. Voilà une sorte ya analyse walifanya. Conclusion, tuliamua kwamba tutaandika barua ile tutampa ultimatum pour kama hapana maréponse mzuri par rapport na vitu tuko nalalamika, tutaenda ma action citoyenne. Donc nawaza kia partir de la semaine prochaine tutaandika barua, mais il faut kusignaler kwamba mais aussi sur le plan sécuritaire tutaandikia président de la République barua pour que aone position ya population Sud Kivu par rapport na hali ya sécurité kunaendeleka, kwa sababu une sorte ya kuwarappeler président de la République à part la voie diplomatique, mazungumzo kunafanya Doha, mais il faut kuelewa kama aelewe kama M23, armée rwandaise iko na d'autres stratégies iko na monter parce que tu se prendre alors que pako gouvernement iko na obligation.
Yote ya Sud Kivu. Ni inaleta haya kwa serikali ya Sud Kivu, watu wengi au 80% ya gouvernement provincial wandala na Burundi, na ile inaleta haya kwa Uvira, kwa Fizi, kwa Mwenga.
Na huko Butembo, shirikisho la kutetea haki za walimu katika jimbo la kielimu la Kivu Kaskazini ya pili linaunga mkono shirikisho la kitaifa kuhusu kufanya mgomo ikiwa serikali haitajibu kwa haraka madai yao. Zangose Muvisha Kapuni, mwanaripota wetu wa huko Butembo, ametuandalia taarifa hii.
Muungano wa masindiketi za walimu katika jimbo la Kivu Kaskazini ya pili waendesha kikao kilichokutanisha walimu kunako shule la msingi Butembo City. Katika tangazo la mwisho, muungano wa masindiketi za walimu wasema kusikitishwa kuona kwamba ahadi zote za serikali hazijatimilika kwa ajili ya mwalimu. Ni kwa hiyo muungano huo wakumbusha serikali kuhusu kupandisha mshahara wa walimu kwa dola 500 za Kimarekani, kuwaingiza walimu katika wizara ya umma, kuwalipa mainspekta mshahara wao unaofaa na pia kuwalipa walimu ambao hawana namba ya serikali kwa ajili ya mshahara wao. Ni Bwana Luko Batundi Mikael aliyesoma tangazo la mwisho.
Kumalalamiko yetu hawakujibu kitu. Wengi wanatuambia au walituongezea 50,000 francs, na ile naambia wazazi na wote ambao wananisikia kwamba hiyo sio kitu ambayo tulitia ndani ya cahier de charge yetu. Juu ya kutaka kutukamata kama vile watoto ndio wanaitupatia mwezi ya saba juu turudie kwa masomo, na hatutaki, sababu maisha ya mwalimu ilishakuwa maisha ambayo haitamaniki na kila mtu yoyote ndani ya nchi ya Kongo. Katika malalamiko ambayo tuliweka kwenye government ya Kongo, sisi sa vile intersyndical, sisi sa vile walimu wa Nord Kivu 2, tuliomba ya kwanza kukua augmentation ya salaire ya mshahara ya walimu ifikie $500. Tukatia ya pili kwamba watie walimu ndani ya fonction publique na wapatie numero matricule, vitu ambavyo kwa ile niveau yote hakuna hata kimoja ambao waliheshimia. Ya tatu tuliwaomba kwamba walipe prime d'itinérance na prime pour fonction spéciale kwa inspecteur ambao wanajikaza ili qualité ya education, ya enseignement ikuwe mzuri, nayo hawajafanya mpaka sasa. Walipe walimu wote ambao hawajalipiwa, yenye tunazoea kusema kwa lugha ya Kimombo nouvelles unités na non payés, mpaka hivi hawajalipiwa. Tukawaomba kwamba watie watu kwenye mapumziko, wale walimu ambao wamesaidia, walijitoa wakasaidia Kongo, wakatumikia Kongo ndani ya sekta ya education, wawatie kwa mapumziko. Mpaka hivi hakuna suluhisho. Tukawaomba kwamba wasupprime ma zone salariale. Mtu mwenye ko Kinshasa halipiwe sa mtu wa Beni, halipiwe sa mtu wa Lubero, na ile tunaona kwamba ni injustice. Na wakati tulisema ile mpaka hivi hatujaona mawimbi inabadilika. Na tukawaomba kwamba wafanye juu chini, waweke hii MSP mutuelle de santé ya walimu, waisimamishe, waibebe ku territoire ya Lubero na Beni, mais aussi wakamate en charge wa dépendants wetu, sababu biko na tunza bale wamekuwa ndani ya vile ya Beni, vile ya Butembo, bila kutunza watoto wao ala wake wao au mabwana zao, na ile tunaona kwamba haiwezekani, ijapokuwa kila siku wanaendelea kutukata makuta ya kutulipia madawa matibabu.
Kama serikali haitajibu kwa dukuduku za walimu kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 26 Agosti, jinsi ilivyotangaza sindiketi la walimu kutoka Kinshasa, muungano wa masindiketi za walimu katika jimbo la Kivu ya masomo kaskazini ya pili yawaita walimu kuingia mgomoni hii siku ya kwanza tarehe 1 Septemba mwaka huu. Tujulishe kwamba serikali DRC iliongezea mwalimu mshahara wa pesa za kikongomani 50,000 tangu mwezi Julai mwaka huu. Butembo, Nzankosi Muviswa, Radio Kivu Baraka.
Na tujielekeze huko Lubumbashi. Jimbo la Haut-Katanga linatumaini kupata utulivu wa kisiasa baada ya mivutano ya muda mrefu iliyogawanya bunge la mkoa huo na gavana kwa muda wa jimbo. Espoir Kilongo Itele, mwanaripota wetu wa Lubumbashi, anatujuza mengi.
Mkutano kati ya rais wa bunge la mkoa wa Katanga Michel Kabwe na gavana wa muda Martin Kazembe Shula umefanyika Jumanne Agosti 26, 2025 mjini Lubumbashi kwa kusudi la kufafanua kutokuelewana, kuweka misingi ya kushirikiana kwa amani baada ya habari zinazozagaa juu ya mashtaka ya kisiasa. Kwa Martin Kazembe ambaye alizungumza na waandishi wa habari baada ya mazungumzo yao, ilikuwa mawasiliano rasmi ya kwanza na rais wa bunge la mkoa tangu kuteuliwa kwake kama gavana wa muda. Kwa kuwa nilichukua majukumu yangu kama gavana wa muda, hatujawahi kukutana rasmi na rais wa bunge la mkoa. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwamba tunaweza kubadilishana ili kuweka maoni yetu pamoja na kuturuhusu kusonga mbele, aliambia vyombo vya habari. Kwa upande wake, Michel Kabwe na washiriki wa vikundi vya wabunge walisisitiza juu ya hitaji la kufanya kazi kwa pamoja na mtendaji wa mkoa ili kuhifadhi utulivu wa Katanga. Njia hii inakusudia kuhakikishia idadi ya watu juu ya mshikamano wa kitaasisi na kuimarisha ujasiri katika usimamizi wa masuala ya umma. Mkutano huu unakuja katika mkutaza uliowekwa na mazungumzo unaoendelea wa kisiasa. Wiki iliyopita, baada ya mkutano na vikundi vya wabunge, bunge la mkoa lilitangaza kwamba litaingilia kati juu ya swala hili ambalo linaathiri serikali na jumba la jiji la Lubumbashi wiki hii. Gavana Jacques Kyabula Katwe amekuwa Kinshasa kwa siku 29 akijibu mwaliko wa naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani. Wakati huo huo, katika ikulu ya mji wa Lubumbashi, meya wawili wa muda wanashindana kwa usimamizi wa kila siku, wakisisitiza kutokuwa na uhakika wa kisiasa. Kwa kukutana, mkutano wa mkoa na gavana wa muda huonyesha hamu yao ya kawaida ya kuondokana na kutokuelewana huku na kusonga mbele kwa pamoja. Mpango huu unaweza kuashiria kuanza kwa ushirikiano wa uwazi zaidi katika usimamizi wa Haut-Katanga, mkoa wa mkakati wa uchumi wa kitaifa. Espoir Kilongo Itel, Lubumbashi, Radio Kivu Baraka.
Na kwenye habari ya kitaifa, ni miaka 23 sasa tangu mlipuko wa volkani Nyiragongo tokee katika mwaka wa 2002. Kwa jambo hilo, wahanga wa mlipuko huo bado hawajapata msaada wowote na wanaomba kwa serikali ya DRC kuwapatia sehemu ya kukaa. Mengi zaidi naye Safari Alimasidilwe.
Naam, zaidi ya miongo miwili baada ya familia zilizoathiriwa na mlipuko wa volkano Nyiragongo uliotokea tarehe 17 Januari 2002, familia 726 za wahanga wanaomba kwa kuwa nchi kuwafikiria. Familia hizo mpaka sasa hazijawahi kukaa sehemu ambazo zilipewa katika kata la Mugunga na Lac Vert. Kufuatia tukio hilo, viongozi wa mkoa waliahidi viwanja kwa waasiriwa katika kata kadhaa za pembezoni. Ikiwa familia nyingi zilizohamishwa ziliweza kukaa, wale wa katika kata ya Volcan walifukuzwa mnamo 2017 na wambilikimo waliojitokeza kama wenyeji wa eneo hilo. Tangu wakati huo wameishi katika hali ya kutangatanga katika tumaini na kufadhaika. Tunataka kurudi katika sehemu za Lushagala na Lutanda, lakini tunahitaji msaada kwa mamlaka kwa sababu tunaishi katika ukosefu wa usalama na hofu ya kuuawa na ndugu zetu, alisema Bibiane Lwamira anayesimamia masuala ya kijamii katika shirika la washirika. Tangu kufukuzwa kwao, majaribio kadhaa na kurudi kwenye nafasi walizopewa na viongozi zilifanyika, lakini mipango hii mara nyingi ilikumbana na mapigano ya vurugu na kusababisha vifo vya watu fulani wa jamii. Hali hii ya mvutano na ukosefu wa usalama hupunguza suluhisho lolote la kudumu. Mwanasheria Jean-Marie Vianney Bahati, wakili wa shirika hilo, anasisitiza uharaka walio. Imekuwa miaka 23 tangu familia hizi zimekuwa zikingojea kuhamishwa kwao, hakujawahi kufanyika. Ni wakati wa mamlaka kuhusika ili warudi maeneo yao, alisemayo wakili wa shirika hilo Jean-Marie. Kwa miaka kadhaa madai ya waasiriwa iliwekwa pembeni, hivyo ni kutokana na kuwekwa kwa wahanga wa vita katika maeneo hayo. Leo wakimbizi hao wamehamishwa na uasi wa M23 ambao unachukua mji wa Goma. Familia zilizoathirika zinadai haki yao ya kurudi katika hali iliyosababishwa na ukosefu wa usalama. Nyiragongo iliyoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu na mji wa Goma na Ziwa Kivu, ni mojawapo wa volkano iliyo hai na hatari barani Afrika na inafikia urefu wa mita 3470. Mlipuko wake wa hivi karibuni ulianza mwaka 2002 na 2021. Mnamo Januari 17, 2002, volkano Nyiragongo ilivamia mji wa Goma na kuharibu 20% ya jiji hilo na kusababisha vifo vya watu 250 na wengine 120,000 kubaki bila makazi. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za Giraifa kwa siku ya leo.
Naam, ni hadi hapo ndipo naenda kutamatisha uchambuzi wa habari kwa asubuhi ya leo. Ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji uliyekurubia redio yako mpaka muda huu. Nishukuru pia jopo nzima la uhariri walionisaidia kuandaa habari hizi. Nilikuletea habari hizi ni Isaac Mulucha Ashibe, na upande wa pili unaendelea kushikiliwa na Merci Mbilichi. Msikilizaji, mimi nakuaga hadi wakati mwingine, nasema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.